Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Doris alimfuata mpenzi wake Eddie darasani, lakini alikuwa amebadilika. Hakuwa Eddie yule aliyemzoea. Je, nini kilimbadilisha? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 5. Doris alimtazama Eddie kwa mshangao hali ya juu sana. Alimtazama kwa mshangao kwa sababu tangu alipoanza mahusiano hakuwahi kabisa kumuona Eddie akiwa na chuki dhidi yake kiasi kile. Alikuwa hajawahi kabisa kumuona Eddie akiwa vile. Kwa hivyo alikuwa anashangaa tu. Doris alikosa kabisa ujasiri wa kuzungumza chochote. Alikosa kabisa chochote cha kuzungumza kwa wakati ule, kwa sababu alihisi viungo vyake vyote vinakosa nguvu. Alijihisi mwili wote unakosa nguvu. Akabaki tu amedua kama zuzu mbele ya Eddie. We Doris, nimekuuliza, unajua wanakucheka nini darasani? Aliuliza Eddie kwa ukali. Mi sijui. Doris alijibu kwa huzuni sana, masikini. Alijibu kwa huzuni. Sasa kama hujui ni kwamba wanakucheka jinsi ulivyo mchafu. Hebu jiangalie hizo kama ulizojipaka. Yaani kama mtoto usiyejua hata kutembea. Pili, hata sura yako chafu. Lakini tatu, hata kabla Eddie hajamaliza kuzungumza, Doris alishtuka sana kusikia vile, kwa sababu alipofika darasani asubuhi alikuwa msafi. Doris alipofika darasani asubuhi alikuwa msafi kama kawaida yake. Sasa ule uchafu ulikuwa umetoka wapi? Eddie, unasemaje wewe? Alimuuliza kwa mshangao. Alimuuliza kwa mshangao. Na wakati ule Dorin alikuwa amejificha nyuma ya darasa karibu na waliposimama akina Doris. Alikuwa amejificha na aliweza kusikia kila kitu kilichokuwa kinazungumzwa na Eddie pamoja na Doris. Alikuwa anasikiliza. Alisikiliza kwa umakini sana, huku akiyafurahia majibu ya Eddie kwa Doris. Majibu mabaya ya Eddie kwa Doris yalikuwa ni furaha kwa Doris ni maskini. Yalikuwa na furaha tu. Hujanisikia au? Tena ukome kunifuatilia. Sahau kabisa kama nishakuwa mpenzi wako. Unifute katika akili yako. Sikupendi. Sikupendi. Nasema tena sikupendi. Alizungumza Eddie akiwa amenuna kama mtu aliyekula ndimu. Unasemaje Eddie? Unasemaje? Hebu rudia nisikie. Sikutaki, sikupendi, tena sikuhitaji kabisa. Alizungumza Eddie huku akiwa anaondoka. Eddie. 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 Nimekosea nini mpenzi wangu jamani? Nimekosa nini? Achana na mimi Doris. Huna hadhi kabisa kuwa na mimi. Demu gani mwenyewe huna hata mvuto? Alizungumza Eddie, akasonya na kisha kaenda zake darasani. Alimwacha Doris akiwa kwenye bahari ya simanzi na machozi yasiyoweza kuzuilika. Alilia kwa uchungu kama mtu aliyefiwa na mtu muhimu. Lakini kilio kile cha Doris kilikuwa ni shangwe pamoja na furaha kwa Dorin. Dorin alikuwa na furahi. Alijiona kama ni mshindi kwa kufanikiwa kuvuruga penzi la Eddie pamoja na Doris bila hata huruma, kwa sababu wale wawili walikuwa wanapendana sana. Walikuwa wanapendana na walikuwa na malengo makubwa sana katika maisha yao.
ikiwa ni pamoja na kufunga ndoa kipindi watakapotimiza malengo yao. Doreen alicheka kwa dharau sana. Alicheka kwa dharau na kisha kaondoka zake na kwenda darasani ambapo alimfuata Edi pale alipokuwa amekaa. Alienda kumfuata Edi alipokuwa amekaa. Edi akamkaribisha Doreen kwa tabasamu mwanana pamoja na macho ya matamanio. Mambo Edi, ndisamu wangu, alizungumza Doreen kwa sauti ya utulivu iliyomkuna vyema Edi hadi akakosa ujasiri wa kuzungumza. Edi, mbona huitikii salamu yangu jamani? Da, niko poa. Vipi wewe mtoto mzuri? Jamani, nani mzuri bwana Edi wewe? Doreen alijifanya kuona aibu. Na kwa kuwa darasa lilikuwa na kelele nyingi, walipata mwanya wa kuzungumza zaidi. Kwa hivyo hakuna aliyekuwa anasikia. Mzuri wewe hapo mtoto wa Kitanga bwana. Acha hizo Edi bwana. Mzuri ni Doris, sio mimi. Kwanza usinitajie kabisa wa uchafu. Usinitajie wa uchafu. Uchafu tena? Ndio. Uchafu huo. Kwanza Doreen, bora umekuja hapa kukaa. Mna kitu muhimu sana nataka nikwambie. Kitu gani tena Edi jamani? Aliuliza Doreen huku akirembua jicho lake kubwa zuri kwa madaha. Karatasi ile ilitua yenye ujumbe mzito ilitua mikononi mwa mtaaluma wa shule. Kwa haraka haraka macho yake yalitua kwenye maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwenye ile karatasi, lakini maandishi yalikuwa tofauti kabisa na yale yaliyokuwa ameyasoma mkuu wa shule. Yalikuwa tofauti, yalikuwa yamebadilika. Yalikuwa yamebadilika. Safari hii karatasi ile ilikuwa imeandikwa, toweni huo mzoga, la sivyo mtaisha wote. Mwalimu yule wa taaluma aliogopa sana. Aliogopa. Akashindwa kabisa kuongea. Akampasia karatasi mwalimu wa nidhamu, lakini alipochukua tu ujumbe ule ukabadilika tena. Hakuwa ule ambao waliusoma mwalimu yule wa mwanzo. Wewe utamfuata makamu wa shule, maana ulinitesa sana wewe. Ulisomeka vile ujumbe. Ati nini? Nilikutesa wapi mimi? Mimi. Ujumbe haunihusu. Mi sikuwahi kukutesa. Baka, sijawahi mimi. Mwalimu wa nidhamu alizungumza kwa kuchanganyikiwa na kwa hofu kubwa sana. Alizungumza kwa hofu. Akampasia karatasi mwalimu mwingine, lakini kipindi anapompa mwalimu yule karatasi, ujumbe ukabadilika tena. Ukabadilika tena. Mnanisumbua. Ukimpa mwingine ujumbe huu, unakufa muda huu. Na ukiniweka chini utaona cha mtema kuni. Mwalimu yule aliyefahamika kwa jina la Mwalimu Jason alivuta pumzi ndefu sana, huku mapigo ya moyo yakibadili mwendo kasi na kwenda haraka sana. Akabaki ameshikilia karatasi ile mkononi mwake bila kuelewa cha kufanya na kujua kabisa cha kufanya. Walimu waliokuwa wanasubiri kusoma ile karatasi walimfokea Mwalimu Jason kwa kuendelea kuishikilia karatasi ile kabla ya wao kuisoma pia. Walimfokea, "We vipi? Tupe na sisi tusome bwana." Mshukuru hamjasoma. Nini? Usituzungue bwana. Tupe hiyo karatasi tusome. Walimu walizidi kung'ang'ania karatasi lile, lakini Mwalimu Jason hakuwa tayari kabisa kuwapa ili kulinda uhai wake. Hakuwa tayari kuwapa. Mwalimu Jason akaangalia upenyo ili aweze kutoka ofisini mle, na kisha akatoka mbio akiwa ameshikilia karatasi ile. Alikimbia kwa sababu aliogopa. Akimpa mwalimu mwingine asome, yeye atakufa. Na akiweka chini karatasi ile, atakiona cha mtema kuni. Aliamua tu kukimbilia nje. Mwalimu wa taaluma akaangalia pale chini palipokuwepo mzoga wa mbeshi, akaona funza jinsi walivyokuwa wanatapakaa kwa kasi.
Jamani, mtoeni huyu, tutakufa wote jamani, alisema mwalimu wa taaluma. Wakati ule makamu mkuu wa shule alikuwa anatokwa na haja ndogo kutokana na hofu ya kifo kama vile ambavyo aliambiwa kwenye ujumbe. Alianza kujikojolea tu mwalimu, kwa sababu aliambiwa kwamba yeye ndio alikuwa anafuata. Mwalimu John alionekana mwenye hasira sana pindi aliporudi nyumbani kutokana na kile kitendo cha kuweza kudhalilishwa shuleni. Mkewe aliingia sebuleni na kisha kumsogelea Mwalimu John. Mume wangu vipi? Alimuuliza mume wake. Kwani vipi mke wangu? Nakuona huna raha mume wangu. Kulikoni? Mimi niko sawa tu. Bila na safari. Safari ya wapi tena mume wangu? Naenda Malawi. Leo hii naenda Malawi. Malawi? Kufanya nini Malawi mume wangu? Usijali. Kuna kazi muhimu tunaenda kuifanya. Mbona ghafla hivyo jamani? Na alafu mbona umevaa suruali ambayo sio yako? Au umefumaniwa mume wangu? Aliuliza mke wa Mwalimu John huku akimkagua mume wake kwa kumpitisha macho kuanzia juu mpaka chini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Mwalimu John alienda kweli Malawi na alifanikiwa au namna gani? Mimi na wewe hatujui. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, tukutane katika sehemu ya 6 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.